Hakuna shaka hata kidogo juu ya masala ya kupingwa kitendo kama hichi. Hakuna dini yoyote ambayo inaunga mkono, hakuna masala hata ya utamaduni wa Kiafrika na utamaduni aina yote ambayo una support, bal vitabu vya Mwenyezi Mungu vinne, utamaduni hata wale ambao hawana vitabu wanapinga na hakuna ambaye anataka. Hili ni jambo ambalo limelazimika na lazimishwa na nchi za kutoka nje kwa malengo yao, na malengo makubwa ni masala ya kumaliza Uislamu, ndio malengo yao makubwa. Mara pili, malengo yao ni kuhakikisha ya kwamba kizazi kinachokuja, sio sisi, wale wanaokuja ndio waliolenga. Ndio utaona kwamba hivi sasa kuna maandamano mengi nchi za Europe mbalimbali, wazazi parents wamefanya maandamano jana juzi kuona ya kwamba masala haya yamewekwa ndani ya syllabus ili mtoto aweze kusomeshwa kuanzia class 1. Na hapa kama hatukusimama kama Wakenya bila kuangalia masala ya dini ni dini gani, jambo kama hilo laweza kutufikia. Lakini la msingi ni kwamba ni ajabu ya kwamba mahakama iliyoamua ya kwamba hawa wanaweza kuunda chama chao, wakiangalia katiba wenyewe yetu ya Kenya, katiba ambayo inayosema wazi ya kwamba kwa lugha ya Kizungu nataka nieleze preamble ya hii katiba inasema, "We the people of Kenya, acknowledging the supremacy of the Almighty God of all creation." Hiyo ndio mwanzo wa katiba. Bimaana sisi wa Kenya tunakubali ya kwamba utukufu wa Mwenyezi Mungu na yeye ndiye aliyeumba kila kitu. Sasa ikiwa tumekubali utukufu wa Mwenyezi Mungu ndani ya katiba, na Mwenyezi Mungu huyo huyo ambaye tunasema ndio mtukufu na ndiye aliumba kila kitu amepinga masala haya, vipi sasa wewe utaamua jambo kama hilo? Hii yaonyesha wazi kwamba wale waliopitisha wakasema kwamba hawa LGBTQ waweza kuunda, waweza kujirejista, ni masala ya kutukua fikra za kigeni. Hawakutukua ya katiba wala hakuangalia dini wala hakuangalia mila za Wakenya na Waafrika kwa jumla. Sisi kama viongozi wa dini tunasema majukumu yetu yamezidi kuwa mazito zaidi hivi sasa. Wazazi, twasema wazazi hatuna budi, ni lazima tuwe karibu na watoto wetu. Viongozi wa dini kwenye madrasa, viongozi wa dini kwenye misikiti, maimamu, hatuna budi ila mara kwa mara ni kuwafuatiliza. Kwa kila mtaa tuwe na kamati ambazo zafuatiliza watoto wetu. Na jambo moja nataka nimalizie ni kwamba hizi tuitions ndio sababu moja ambazo wanafunzi watoka alfajiri waregea majumbani mwao saa 2 za usiku, hatujui wenda na nani warudi na nani, hatujui waingia kwenye matatu aina gani, hatujui waingia wanapakiwa kwenye boda na nani, tuktuk ya dereva gani. Hili ni jambo ambalo limechangia. Natoa rai yangu kama Muislamu ya kwamba tuhakikisheni ya kwamba watoto wetu wende madrasa siku ambazo Jumamosi, Jumapili na siku ambazo skuli zimefungwa, lazima watoto wende madrasa, na tuanze kuwapeleka madrasa kuanzia umri wa miaka 5. Tusingojee mpaka wende wakapate fikra mbaya kwenye maeneo ya shule wakakosa misingi yao ya tarbia za Kiislamu. Shukran wa jazakumullah khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.